Hey guys, mambo zenu, mko poa jamani? Za masiku 2 3 4 5 ni hivi.
Sasa hao wawili wamewahi kuwa marafiki sana huko before. Wamewahi kuwa marafiki sana sana sana. Kwa lugha nyepesi wanaitwa ma BFF. Wamewahi kuwa ma BFF, wamewahi kuwa karibu sana. Lakini sasa kuna mambo yalitokea kati yao ambayo yalifanya hadi tukayashuhudia ambayo tunayashuhudia leo hii kwenye mitandao ya kijamii.
But in this life naombeni tu niwaambie kitu kimoja. Don't trust anyone. Yani usije ukamwamini mtu. Mimi ambao nawaaminigi siku zote huwa wanani fucked up. The way nilivyokuwa namwamini Poppy, mimi sikutegemea leo kama angeweza kuja kudelete account yangu kwa sababu tu ya maugomvi yasiokuwa na kichwa wala miguu, kulimbikiza vitu inside ndani ya nafsi yake na nini. Kwa hiyo mtu anakuwa na jealous na wewe, sijui kama mnanielewa. Aliamua tu kudelete account yangu kwa sababu tu tulipishana Kiswahili, tushindwa kuelewana. Yeye ana hasira, jeuri, mi jeuri. Kwa hiyo hicho ndo kilichotokea. Hii ni part 1. Kwa basi bwana, mimi na BFF wangu tulizinguana huko kwenye vilabuni, I mean maklabu huko nini. Ugomvi ndo ulianzia huko. Tukafika hadi nyumbani. Ugomvi mkubwa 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 mkubwa. Basi asubuhi akadecide aondoke zake. Mimi nikamwambia it's fine, kama unataka kuondoka. Akaondoka, akafika kwao, tukawa tunaongea vizuri, tukawa tuko poa, lakini kuna muda tunagombana, yani vitu kama hivyo. Then kuna siku tu nilikuwa nimekaa, akaniambia anataka kureset email zake za Snapchat aweze kupata na TikTok yake. Nikamfanyia tulivyokuwa tuna roho nyepesi. Nikafanya kwa moyo wangu huu mmoja. Kumbe vile mimi ninavyofanya, mwenzangu kumbe naye kule anachukua information zangu za Gmail yangu, kwa sababu tulikuwa tunatumia simu hii. Unaona? Wakati anachukua information zangu za Gmail, kuna muda nikakuta tu account yangu ya TikTok siwezi kuingia. Nikampigia simu, akaniambia alikuwa na seti sijui vitu vyake vipi, mimi nikasign upya nikaingia. Baada ya kuingia nikaendelea kutumia TikTok yangu, niliingia live usiku. And then the next day marafiki zangu walikuja. Hiyo ndo siku ambayo sasa alichukua account yangu. Tukawa tumekaa na marafiki zangu, tukajibishana tu kitu kidogo sana kwenye message kuhusiana na baadhi ya vitu kuvituma vimfikie yeye. Mimi sasa unajua mimi siwezagi sana kuongea kwa sana majibu machafu. Nikaamua tu kublock ile namba yake kwa muda ili tusifanye nini, tusiendelee kubishana. Baada ya mimi kublock, alichokifanya alienda viral. Nimekaa tu hivi na TikTok yangu, nilishangaa nimetolewa and then siwezi kuingia, nikisearch account yangu siioni. Na zile kauli ambazo mtu anakuambia tenda wema uende zako, mnajua kumbe kweli uwaga zina maana, au ile fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi. Nimejifunza vitu vingi sana baada ya kupitia hii changamoto ya kupoteza account yangu ya TikTok. Kwanza tuna account yangu ya TikTok. Nilianza na account yangu ya Instagram ambayo ilikuwa ina followers 200,500. Hii hapa nimepoteza pia Coco 93 ilikuwa na 9,500, yes, and likes zilikuwa ni 31.5 something. Kiukweli tujifunze, tuache kuamini watu, binadamu ni wabaya, ni wabaya vibaya mno. And then ogopa unaishi na mtu anakuambia amekusamea, kumbe ndani ya nafsi yake ana kinyongo nawe. Ni kitu kibaya sana jamani, tuachane na tubadilikeni. Yani hicho ndo ninachoweza kuwashauri na kuwaambia. Baada ya pale sikupanic, hamwezi hata kuamini. Nili calm down, nilikuwa niko na rafiki yangu Sweet. Nikamwambia umeona Poppy alichokifanya? Kaambia akachukua account yangu. Nikakaa nika relax kabisa. Then siku inayofuatia ndo nikaanza sasa kupanic. Yaani roho ikawa inaniuma. Nikasema hivi ni kweli alichokifanya ni kweli? Nikisearch pale TikTok yangu siioni, roho ikaniuma ikaniuma. Basi ndo nikadecide kufungua TikTok hii hapa. Kwa guys, naombeni mnifollow na kuna account nyingine hapo natumia hivyo. Sasa na mimi nilichokifanya, kwa sababu TikTok yake kubwa, mimi pia nilikuwa na access nayo, Nilichokifanya mimi nikabadilisha information zake kule. Mimi sasa hivi TikTok yake kubwa ndo ninayoitumia. Kwa hiyo amedelete account yangu, mimi natumia TikTok yake. Maisha yanaendelea, kwa hiyo sidhani kama saizi kutakuwa na